Ngoma Africana, Nasiko Plaza, Nairobi. Sauti ya dhahabu.
Merimela kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani. Tulipoanza shule nasi tukiwa watoto, ulikuwa mpole tena mwenye adabu, msichana mwerevu, kila mara mshindi. Sifa nazo urembo zikaenea kote, ukipita ni whispers. Merimela kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani. Tulipoanza shule nasi tukiwa watoto, ulikuwa mpole tena mwenye adabu, msichana mwerevu, kila mara mshindi. Sifa nazo urembo zikaenea kote, ukipita ni whispers. Kwa darasa la saba kipenzi Merimela ukaanza geuka, machali mbalimbali hata nao walimu wakakufanya kwicha, nawe ukakubali ingilia mapenzi ya kiholela holela, nawe kuwachukia walokuwa karibu wakukupa ushauri. Kwa darasa la saba kipenzi Merimela ukaanza geuka, machali mbalimbali hata nao walimu wakakufanya kwicha, nawe ukakubali ingilia mapenzi ya kiholela holela, nawe kuwachukia walokuwa karibu wakukupa ushauri. Nami nikakuonya chunga sana maisha, nawe kashauriwa badilisha mwenendo, nawe ukapuuza waenjoy maisha, tena ukakataa unavunja mifupa. Nami nikakuonya chunga sana maisha, nawe kashauriwa badilisha mwenendo, nawe ukapuuza waenjoy maisha, tena ukakataa unavunja mifupa.
Oh, oh. Mela. Oh, oh. Kwamba
Ukakosa bahati mrembo Merimela, ukakwachua mimba, ukazunguka kote kutaka mawaidha juu ya mimba mpenzi, nawe ukadanganywa toa kitu kidogo ukafanya abortion bila kushauriwa njia gani salama ya kujilinda mrembo. Ukakosa bahati mrembo Merimela, ukakwachua mimba, ukazunguka kote kutaka mawaidha juu ya mimba mpenzi, nawe ukadanganywa toa kitu kidogo ukafanya abortion bila kushauriwa njia gani salama ya kujilinda mrembo. Kaambiwa uchili, ukasema ni ndoto, utumie mipira, ukasema sitamu, basi panga uzazi, ukasema ni hectic, heri pata wokovu, kakatani mapema. Kaambiwa uchili, kakatani ndoto, utumie mipira, ukasema sitamu, basi panga uzazi, ukasema ni hectic, heri pata wokovu, kakatani mapema.
chill please. That's a dream. Ah, haina ladha. Vipi? Mambo bado, wokovu bado.
Kwa shule ya upili mwendo ni ule ule, mapenzi kiholela, kila mwaka ni mimba, kila mwaka abortion, ikakuwa mtindo. Hata chuo kikuu raha ikapanda, vunja vunja mifupa, wadosi na fukara ukaonja Merimela na mimba ni kawaida. Ukakuwa ni dustbin ya kutupa takataka, ATM mashini kila kadi yaingia, ukakuwa daladala kila mtu wa kupanda, ukakuwa ni dustbin ya kutupa takataka, ATM mashini, kila kadi yaingia, ukakuwa daladala, kila mtu akupanda.
Ai, Kila mtu.
Bado ninakumbuka siku ulonalika kwa harusi Merimela, ukanielezea umekwisha hitimu na umepata mchumba. Kama rafiki yako kanisisitizia nisikose kufika. Kazi umeshapata na mshahara unapata na itakuwa sherehe. Mimi kama rafiki nikafika kwa mapema, ilikuwa ni sherehe na vifijo na nderemo, ilikuwa ni maombi na zawadi teletele, kila uso ni furaha siku hiyo ya harusi.
Mela sana kubwa. Haleluya. Oh.
Sasa miaka 5 imepita, Merimela hujapata mtoto. Kila siku kelele kati yako na bwana anataka mtoto. Hata na wakwe zako wanapiga kelele wanataka mtoto. Furaha imekwisha, imebaki huzuni, kila siku mawazo.
Na majuto.
Kwa waganga umeenda, hujapata mtoto. Kwa maombi umeenda, hujapata mtoto. Daktari akasema beba mimba huwezi. Daktari akasema beba mimba huwezi.
Mfuko umeharibika.
Na uchungu ya machungu umepatwa na virusi.
Ai Mela,
Na uchungu ya machungu umepatwa na virusi. Mela mama,
kama ungejua tu ungetahadhari mapema. Lakini usilie, bado una nafasi.
Usilie, usilie, usilie Merimela, usilie, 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 usilie mwana mama, usilie. Una nafasi ya kuishi, usilie. Fanya tizi, kula vizuri, kula vizuri, fanya tizi, meza madawa, tuliza roho, tuliza roho mama.
This is a dedication to all the university students from Arusha, Kampala mpaka Nairobi, Kenya. Hata Maseno kwetu. Ayo warembo, tahadharini. Ladha ya ndoa ni mtoto, na ukianza kutoatoa utalia baadaye.